Ni timu hizi ndogo ndogo kukamia, kwa sababu Simba ndio bingwa na kila mtu anapambana kuishusha Simba. Wewe umeona wale Dodoma wameahidiwa milioni 15 kwa ajili tu ya kuifunga Simba. Alafu ukiangalia Simba ina wachezaji wengi wazuri, kwa hiyo unakuta hata kocha anashindwa kukliki mfumo wa mchezaji upi acheze. Angalia leo wachezaji watatu wameumia, kila anaoingia anaingia mtu, na sasa hivi umeona timu kadri siku zinavyozidi kwenda ndio inaweza kukaa kwenye mwendo. Sasa hivi ndio tarajia kuiona Simba ya klabu bingwa.
Jina naitwa Baby Mary kutoka kamati ya Roho Mbaya Simba Sports Club. Kama mechi ya Simba na Yanga ilivyoisha niliongea. Simba ni klabu kubwa, ni klabu ambayo inashiriki mashindano mengi. Ukiangalia mchezo uliopita tuliweza kusuluhu mbele ya Biashara. Leo hii tumeingia katika jiji la Dodoma. Mimi naliita jiji, sio kama mji, jiji. Umeona wachezaji wengi wameweza kuumia. Yaani wachezaji wa timu ndogo ndogo walikuwa wanacheza mchezo ambao sio wa kiungwana. Hata kama umeahidiwa milioni 10, 15 shingapi, hata kama unaposhoka, hebu cheza mpira wa kiungwana. Wachezaji wetu wameumia, lakini kikubwa mwalimu anafosiwa fanya sabu bila yeye kufanya nini kutarajia. Lakini mimi naamini mpira umebadilika na leo hii tumeanza kuiona Simba ambayo tulikuwa tunaitarajia. Ndani ya dakika kuanzia ya 70 kuendelea, brother, mpira uliopigwa mwenyewe unajua. Mimi sitaki kuhadisia zaidi, ila kuna mtu anaitwa Meddie Kagere amerudi kwenye kiwango chake. Kuna mtu anaitwa Duncan Nyoni aliumia beki wetu pale nani Kennedy. Umeona alioingia Inonga, umeona kazi aliyoenda kufanya pale nyuma brother. Mimi nakuhakikishia Simba tumerudi kivingine, wajipange vizuri. Kikubwa waamuzi nao waangalie vitu gani wanafanya. Wanaanza kuharibu mchezo. Kipindi cha kwanza kimeisha, hakieleweki kabisa. Unaona mchezo watu wamesimamishwa, wameumia, dakika 2 lazima ndo anaamua nje kwamba mchezo sasa dakika 45 zimeisha. Hayo mambo hayaendi sawa. Tunahitaji burudani. Simba ni timu kubwa inacheza mpira wa kuvutia. Hichi ni kiwanja cha Dodoma, lakini umeona mpira ulichezwa pale kama mchezo wa Benjamin Mkapa. Kikubwa tujipange vizuri, mashabiki tuna imani na timu yetu. Tumerudi kivingine. Nawaambia hivi, wajipange vizuri.